Asante watu wa vyombo, watu wa media na kila mmoja ambaye Mungu amempa kwa sehemu katika ibada hii siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kwamba leo ni siku ya mwisho kabisa katika mwaka huu ambao Bwana alitupa kuishi ndani yake na hata kufikia wakati na majira haya. Imetokea tu kama bahati njema, jambo ambalo pia hutokea mara chache kila baada ya miaka kadhaa, kama sio miaka 7 basi ni 8, kwamba tarehe 31 inaangukia siku ya Jumapili. Lakini pia kwa maana ya tarehe 31 ya Disemba. Lakini pia tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa mtunzaji wetu, amekuwa mlinzi na kiongozi katikati yetu, na kwa neema yake ametupa kibali cha kuwepo hapa siku hii ya leo. Kimsingi ni siku muhimu sana ya kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika milima na mabonde ya mwaka mzima ya siku 365, wiki 52 almost za mwaka. Si jambo rahisi sana, japo ni rahisi kusema tumemaliza mwaka, lakini ukianza kupiga picha ya siku moja moja ambayo Mungu ametupa katika mwaka huu na maeneo ambayo umepita, hatua ambazo umepita, changamoto ulizokutana nazo, furaha ulizokutana nazo, labda maumivu na magonjwa, shida na adha ulizokutana nazo, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye huduma, na mahali popote ulipopita, utakumbuka na kurudi nyuma na kusema kwa hakika ya kwamba ninapaswa kumwambia Mungu asante aliyekuwa pamoja na mimi katika muda wote huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nataka kuzungumza jambo la shukrani leo? Ni kwa sababu unajua pia mahali ambapo Mungu ametupitisha katika mwaka huu na katika wakati na majira haya. Shukrani ni neno ambalo ni dogo sana na halinaga mbadala wake. Halina neno mbadala wake ambalo linaweza likasimama mahali pake ili libebe maana nyingine tofauti na kusema ninashukuru au kusema ninasema asante. Halinaga mbadala wake. Na tunapomaliza mwaka huu na wakati na majira haya, utakumbuka kwamba wapo watu ambao umekuwa pamoja nao, wapo watu ambao umelia pamoja nao, wapo watu ambao umecheka pamoja nao, wapo watu ambao umefanya kazi pamoja nao, wapo watu ambao umeishi pamoja nao, lakini leo tunapozungumza saa hii hawapo kwenye dunia hii. Wengine ni wazazi wetu, wengine ni ndugu zetu, wengine ni rafiki zetu, wengine ni washarika wenzetu, wengine ni wanajumuiya wenzetu, wengine ni watu wa karibu sana na sisi, lakini hawapo pamoja nasi, hawapo tena katika dunia hii. Tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante kwamba hata sasa ametusaidia tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na neno ambalo nimelisoma kwa Yeremia sura hii ya 33 na mstari huu wa 11. Shukrani ni neno lenye nguvu ya kufanya urejesho hata wa mambo ambayo yamewahi kufanywa mateka kwenye maisha ya watu, kwenye jamii ya watu, na kwa namna yoyote ile iwayo. Shukrani inaweza kufanya Urejesho, inaweza kufanya restoration. Mahali popote ambapo shukrani zinatolewa, kuna jambo la ziada huwa linafanyika. Mahali popote linapotolewa neno la asante, kuna jambo la ziada huwa linatokea. Kila mara, kila wakati, neno la shukrani huwa linasababisha deni ndani ya moyo wa mtu aliyepewa shukrani. Sio aliyotoa, aliyepewa shukrani. Inasababisha maswali mengi kwa mtu aliyepewa shukrani au kwa mtu aliyeambiwa asante. Neno la asante huwa halibakiagi tu kuwa neno la kawaida, halibakiagi kuwa neno la mazoea, halibakiagi kuwa neno ambalo tu linaweza likatamkwa na likapita kama ambavyo maneno mengine yanaweza kupita. La hasha. Neno la shukrani huongeza kitu kwenye maisha ya mtu aliyetoa shukrani. Ndio maana katika Yeremia sura hii, nirudie tena kusoma huu mstari vizuri ili uweze kuelewa vizuri. 33:11 anasema, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, furaha, sauti ya wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti za waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudishia wafungwa wa nchi hii nyumbani kwa Bwana. Nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Anayesema ni Mungu ambaye amepokea maneno ya shukrani, kwamba anaweza kuwarudisha wafungwa, anaweza kurudisha vilivyofungwa, anaweza kurudisha waliofungwa akawarudisha katika nchi yao, anaweza kurudisha mateka waliotekwa akawarudisha kwenye nchi yao. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu imesikilikana sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, lakini wameonekana watu wapelekao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, na Bwana hakunyamaza na hata nyamaza. Ndipo anaposema kwa sababu hii ipi? Kwa sababu ya shukrani hizi nitawarejesha wafungwa wao, nitawaachilia huru waliofungwa katikati ya jamii yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kusema shukrani huwa haziwaachi watu katika hali ya kawaida kawaida tu. Shukrani mahali popote zinapotolewa zina namna ambavyo zinaachilia kitu, linaachilia jambo katikati ya maisha ya wale wanaotoa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 50 mstari wa 14 na wa 15. Zaburi ya 50 mstari ule wa 14 na wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa wewe na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Anayesema hivi ni Mungu. Ukitoa shukrani, kapeleka dhabihu za shukrani, sadaka za shukrani za mioyo iliyojaa shukrani, iliyojaa fadhila, ukimwita anasema atakusaidia.
Hata kuacha kawaida. Lakini baada ya nini? Baada ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya shukrani, unaposhukuru kuna fursa fulani fulani zinafunguka kwenye maisha ya mtu. Unapotoa shukrani, kuna fursa zinafunguka kwenye maisha yako. Ndio maana kama kuna mtu alikusaidia kwenye jambo fulani, unaporudi ukamwambia asante, labda ukarudisha na kile kitu alichokusaidia, au hata haikuwa cha kurudisha, lakini ukamwendea na kitu kingine kumwambia kwamba ninakushukuru vile ulivyonisaidia. Unachokifanya, kuna kitu unatengeneza kwa yule uliyerudi kwake kumshukuru, kumwambia asante, alafu ndani yake kunaumbika jambo ambalo aidha anaweza kukushauri kwa jambo zuri ambalo litakusaidia zaidi kwenye maisha yako, lakini limesababishwa na nini? Limesababishwa na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Linasababishwa na shukrani. Siku zote unapomwendea mtu kumshukuru, kumwambia asante, anyamazagi tu. Kuna vitu na watu wengi hawajawaga makini na ushauri wanaopewa wakati wamepeleka shukrani au wakati wanapotoa shukrani. Wengi hawajawaga makini, wanafikiriaga tu kwamba aliyetoa, aliyezungumza au anayezungumza naye, wanafikiri tu kwamba ni kawaida, lakini kumbe yale maneno yanayofuata baada ya kutoa shukrani si maneno tu ya kinywa cha yule mtu. Wakati mwingine ni Mungu anazungumza na wewe directly bila ya wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, tunapomaliza mwaka huu, ndugu zangu, ndani ya mioyo yetu, kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuzingatia sana ni pamoja na kuwa watu wa shukrani katika maisha yetu. Shukrani kwa watu kwa yale waliowatendea, lakini shukrani kwa Mungu kwa yale aliyokutendea. Kuna watu mko hapa na kila aliyeko hapa kwa vyovyote vile iwavyo, haijalishi huyo mtu si wa muhimu au si wa maana sana, lakini kuna namna ambayo wapo watu ambao wanafanya uwepo hapa. Haijalishi ukubwa wa uwezo wako, haijalishi ukubwa wa nguvu zako, haijalishi hali yako ya uchumi, lakini wapo watu ambao wanakusaidia na wanakufanya uko hapa. Bwana Yesu asifiwe, ambao wanapaswa kupokea shukrani kutoka kwako. Moja. Lakini jambo la pili, yuko Mungu ambaye anakusaidia. Wengine ambao wamelala makaburini leo, wengine ambao wamelala mahospitalini leo, si kwamba ni wabaya kuliko wewe, kwamba wewe ni mzuri sana kuliko wengine. Hapana, mkono wa Bwana tu umekusaidia, uko hapa hata sasa. Yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa yeye ni Ebeneza. Fikiri, kuna watu mko hapa, afya zenu mnazijua. Mtu mmoja anasemaga ni tia maji tia maji. Haleluya. Ni tia maji tia maji. Yaani ukilala ukiamka hujasikia badiliko lolote kwenye mwili wako, unasema Yesu asante, ninakushukuru. Ukilala wiki nzima uko salama, hujaenda hospitalini, unasema Yesu ninakushukuru. Lakini pamoja na hali hizo, pamoja na afya ya tia maji tia maji, ashukuriwe Yesu. Na leo tarehe 31 upo tena hai, upo tena mzima, upo tena mwenye afya, upo tena akiendelea kukupigania, akiendelea kukutetea. Na cha kushangaza sasa, atakupeleka tena mwaka mwingine mbele kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tunapaswa kumwambia asante. Nani awezaye kununua uhai wake?
Nani awezaye kununua maisha yake? Hauko hai kwa sababu unakula au kwa sababu una chakula. Hapana, kuna wenye chakula ndugu, kuna wenye chakula. Yani akiingia tu kwenye nyumba yake, yani akitazama vyakula vyake mwenyewe anasikia kichefuchefu vya kwake mwenyewe. Kama ni hela, kuna wenye nazo, kuna wenye nazo. Wanasemaga wana hela mpaka wanaumwa, yani anaumwa kwa sababu ya hela. Lakini bado pamoja na kwamba wana hela za kutosha, hawapo leo. Wewe kama ni hela ni ya kuungaunga, lakini upo kwa neema ya Yesu. Kama ni chakula ni cha kuunga, lakini upo kwa neema ya Yesu. Kama ni chochote upo kwa neema ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele, uaminifu wake hauna kikomo katikati yetu. Ametupigania, ametutetea, amekulinda, amekutunza. Uko hapa, mwambie asante Yesu kwa uaminifu wake kwako. Haleluya, haleluya. Unapomshukuru Mungu, kuna fursa unafungua kwenye maisha yako, na fursa mojawapo ni hii kwamba Mungu anakuokoa wakati wa mateso, kama alivyosema kwenye Zaburi ile 50 mstari ule wa 15. Anakuokoa na mateso. Wakati gani? Wakati unapomshukuru, unapomwambia asante kwa hakika kabisa. Lakini pia unapata msaada wa Mungu wakati unapopita kwenye mazingira magumu, unapopita kwenye nyakati ngumu, kwa sababu tu ya neno la shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakusaidia. Fikiri katika mwaka huu ulipopita kwenye mengi, kwenye maumivu mengi, kwenye mateso mengi, ulipopita kwenye shida mbalimbali, ukifikiri ulivyoanza Januari, ukiangalia watoto huoni tumaini, ukiangalia nyumba yako huoni tumaini, ukiangalia kila upande, ukija kwenye nyumba, mwenye nyumba anabisha hodi, anataka hela. Ukienda shuleni watoto wanaambiwa rudini mkachukue hela. Ukienda wapi unaambiwa kila mahali. Ukija nyumbani watoto wakija wanataka chakula. Alafu wakati huo unapoanza huo mwaka, ulipokuwa unauanza hukuwa na chochote, lakini kwa neema ya Mungu hata sasa uko hapa, hata vyote alikusaidia. Kama ni ada alilipa, kama ni kodi ililipwa, kama ni chakula walikula, kama ni nguo walivaa. Kwa neema ya Mungu hawakutembea uchi, na wapo na wanaendelea kuishi hata sasa kwa ajili ya uaminifu wake. Tunapaswa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukrani unabeba mambo mengi ndani yake. Moyo wa shukrani unabeba mambo mengi ndani yake. Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 21. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:21. Maneno ya Mungu yanasema, Nyakati wa Pili 20:21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, wakaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu hata sasa amekuwa mfadhili wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mfadhili wetu na tunapaswa kumshukuru. Kwa nini amekuwa mfadhili wetu? Ni kwa sababu ukiangalia maisha yako mazima, ukiangalia kipato chako hakilingani na maisha ambayo umeishi mwaka huu, kwa hakika kabisa.
Ukiangalia mshahara wako haulingani na maisha ambayo umeishi mwaka huu kuanzia Januari mpaka Disemba. Lakini kwa sababu Mungu amekuwa mfadhili wako kwa namna ya ajabu sana, ndipo ambapo tunawaungana na mwimbaji yule wa wimbo 257, bila shaka ana mizungu mingi kuponya wanawe, anawapa riziki hata siku za njaa. Yeye amekuwa mfadhili wenu, amekuwa mfadhili kwako. Kama ungekuwa unaandika leo kiasi cha fedha au vitu ulivyotumia na gharama zake kwa mwaka huu, bila shaka kichwa chako kingepata moto kwamba nilizipata wapi hizi hela, zilitoka wapi, vilitoka wapi hivi vitu na kadhalika na kadhalika. Lakini neema ya Mungu, Mungu mfadhili alikuwa pamoja na wewe. Na hakuna jambo kubwa katika dunia hii kama Mungu kuwa mfadhili wako. Mungu akiwa mfadhili wako, na anakuja na utoshelevu wa kila kitu kwenye maisha yako. Na ndio maana mwimbaji wa Zaburi ya 116 anasema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amini. 118. Lakini 116 anasema nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini fadhili za Bwana hatuna namna tunavyoweza kuzihesabu? Utunzaji wake hatuna namna tunavyoweza kuuhesabu. Wakati mwingine tuko hapa kwa hakika kabisa, kama si neema yake, mtu wa Mungu uliyeko hapa, tulioko hapa, tusingelikuwepo leo. Kama si fadhili zake tusingelikuwepo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kumwambia Mungu asante kwa uaminifu wake katikati yetu. Zaburi 116 anasema, Zaburi 116 anasema, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Lakini mstari ule wa 12 anasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Na Yeremia 30:18 mpaka 22, Yeremia 30:18 mpaka 22, maneno ya Mungu yanasema hivi. Asema, Bwana asema hivi, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na ya kuhurumiwa kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama lilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawakuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao. Nami nitamkaribisha, naye atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana? Nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Wapi? Kwenye shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao. Shukrani ni kutoa itikio siku zote kwa yale ambayo umetendewa. Ni kutoa itikio siku zote kwa yale ambayo umetendewa. Lakini pia shukrani Ni kuonyesha kuridhika hata kama ulichotendewa ni kidogo kuliko matarajio yako. Nataka kusema nini hapa? Kuna mipango uliweka tangu Januari mingi tu, ukitaka kuona unafanikiwa, unayafanya na yaweze kuwa. Wengine waliweka mipango ya kujenga na kumaliza nyumba zao, wengine waliweka mipango ya kuoa na kuolewa, wengine waliweka mipango ya biashara, wengine waliweka mipango mingi ndani yao. Lakini sikiliza nikwambie, mpango wa kwanza ulikuwa ni huu: uwe hai, uishi, hayo mengine yafuate. Mpango wa kwanza Bwana aliufanikisha kwamba amekupa uzima, amekupa afya, unapaswa kumshukuru. Hata kama hakuna jambo lingine lolote lililofanyika kwenye maisha yako, hilo tu kwamba uko hai, unapaswa kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana sana lile ulilotaka ufanye mwaka huu si la mwaka huu, ni la mwaka kesho. Inawezekana sio la mwaka kesho, ni la mwaka kesho kutwa. Vuta subira, Bwana kwa wakati wake atajithibitisha. Bwana kwa wakati wake atajidhihirisha na atakutendea kwa ajili ya uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi wakati ninatafakari na kuandaa hili somo, mtu mmoja akanipigia simu, sipokea. Baadaye akatuma ujumbe, nikalazimika kumpigia. Alipotuma ujumbe, anaambia maneno haya: mchungaji, ninamshukuru Mungu sana, lile jambo tulilokuwa tunaomba pamoja kwa zaidi ya miaka 10, mwaka huu Bwana amelitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka 10 alitarajia, labda mwaka wa kwanza halikutokea, mwaka wa pili halikutokea, mwaka wa tatu halikupokea. Sikiliza nikuambie, litokee mwaka wa kwanza, mshukuru Bwana. Lisitokee, mshukuruni Bwana. Likisipotokea mwaka wa pili, mwambie Bwana asante. Lisipokee mwaka wa tatu, mwambie Bwana asante. Hata wakati ulioamriwa utakapofika, lile ulilokuwa unatazamia litatokea kwenye maisha yako. Usiwe na haraka, Bwana atakujibu kwa wakati na kwa majira yake. Wewe mjibu tu, mwambie asante basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine, naamini kwa uinjilisti mtakubaliana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa zetu mpya kwamba fikiri binti amekaa hapa jana ananiambia neno moja tu, ananiambia mchungaji, hatimaye jina langu limebadilika, sasa sitaitwa dada Sara, nitaitwa Mama Joeli. Yaani ni jambo la kumshukuru kwa miaka 14 akimtazamia Bwana. Sikiliza nikwambie, Bwana hawai wala achelewi. Wakati na majira yake yakifika, atajithibitisha kwake, lakini usiwe na haraka ya kumkatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na haraka. Wengine wamekuwa na haraka kwa sababu wanataka kuona haraka ya yale wanayotamani yakitokea kwenye maisha yao. Wamejikuta wameenda na kwa waganga wa kienyeji, wamekimbia wameenda kwa manabii, wameenda wapi na wapi, wamevuruga na muujiza wao haukutokea tena. Kwa nini? Kwa sababu Bwana hakuona utulivu ndani yao. Bwana huwa anawatendea wale ambao wameamua kutulia kwake na kumwambia asante. Hata katika hali hii bado wewe utabaki kuwa Mungu katikati yangu. Hata katika haya bado utabaki kuwa Mungu. Ninakushukuru, inatosha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kubadilisha jina lako, anaweza kubadilisha historia yako, anaweza kubadilisha mahangaiko yako, anaweza kubadilisha Huzuni yako akaigeuza ikawa kelele za furaha na kelele za shangwe, lakini kwa wakati na majira yaliyoamriwa. Tatizo la Wakristo ni hili kwamba badala ya kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo ameendelea kuwatendea ili atende zaidi, badala yake wamebaki kuhangaika na kuyumbayumba. Imani zao hazikusimama kwa Mungu, zimesimama kwa watu, na matokeo yake wamevurugwa. Ninakuambia mtu wa Mungu uliye hapa, kama kuna jambo umeendelea kumwomba Mungu mwaka huu na miaka iliyopita, sikiliza, anasikia na anajibu kwa wakati wa kwako, atakujilia na ataufurahisha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua, unaweza ukawa umeomba sana, umeomba sana, hata juu ya hilo ambalo halijatokea bado mwambie Mungu asante, wewe ni Mungu kwenye maisha yangu. Amen. Amen. Mwambie asante. Utaona akikutokea na akifanya jambo jipya. Litokee lisitokee, bado Mungu abaki kuwa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoendelea kumshukuru, unafungua milango ya mambo makubwa zaidi kwenye maisha yako kila itwapo leo. Bwana asifiwe. Wema wa Mungu ni mkuu mno kwetu kuliko hata vile ambavyo tunaomba. Kwa hakika kabisa ni mkuu mno katikati yetu. Kumbuka habari za wanafunzi wa Yesu walipokuwa kule nyikani na umati mkubwa wa watu, wanaume zaidi ya 5,000, wanawake labda watakuwa mara tatu au mara nne ya hao wanaume, watoto labda watakuwa zaidi tena ya idadi ya wanawake. Lakini wakiwa pale, Yesu anawaambia wapeni watu chakula. Wanafunzi wanamtazama Yesu, wanamwambia, Bwana, hapa hatuna chochote, kuna mtoto tu pale ana mikate mitano na samaki wawili, na hivi haviwezi kututosha kitu. Hata sisi tu wanafunzi 12 pamoja na wewe havitutoshi. Yesu akawaambia leteni. Yesu alipoletewa ile mikate hakuomba Mungu ashushe chakula kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Hakuomba chakula kishuke, la hasha. Alimshukuru Baba, alimwambia Mungu asante. Aliposema asante, akawaambia chukueni. Wakaenda wakagawa vyakula vikaenea, wakasaza. Kwa nini? Neno la shukrani lina nguvu ya kufanya uzidisho kwenye maisha ya mtu, hata mahali ambapo hakutarajiwa, hakutegemewa, hakutarajiwa kuongezeka, hakutarajiwa kuzidi. Neno la shukrani linaweza likakuzidisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo unaweza ukaona kwenye Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 33 na ule wa 36. Mathayo sura ya 15 33 mpaka 36. Lakini ukienda kule kwenye Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka ule wa 42, tunamkuta Yesu tena wakati Lazaro ameshakufa, alafu Yesu anakwenda, ndugu zake wanamlalamikia, anamwambia ungelikuwepo asingelikufa. Yesu anatoa maelezo mengi hata hawamuelewi. Anawaambia liondoeni jiwe, wanamwambia huyu ndugu ananuka, hafai, haiwezekani, haiwezekani. Lakini Yesu anageuka anawaambia liondoeni, wakaondoa jiwe. Yesu akamshukuru Mungu kwamba anaenda kujitukuza pale mahali kwa neno la shukrani. Baada ya kushukuru, ana Lazaro aliyekaa kaburini siku 4, anayenuka, aliyeoza, na ndugu zake wanajua ameoza, hafai kitu. Lakini Yesu anamuita aliyeoza, aliyenuka, ambaye hafai tena katikati ya watu, anamuita na anatoka kwenye kaburi, anawaambia Vueni sanda, muondoeni sanda. Sikiliza nikwambie, inawezekana kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo unaona vimeshakufa kabisa. Kuna watoto unaona wamekufa kabisa, angalipo wako hai lakini unaona ni kama wamekufa. Kuna vitu ambavyo unaona vimekufa, kuna biashara unaona zimekufa, kuna kazi unaona imekufa, kuna ndoa unaona imekufa, kila kitu unaweza ukaona kimekufa. Lakini sikiliza nikwambie, kwa neno moja tu la shukrani, Yesu aweza kufanya mabadiliko. Yesu aweza kufanya jambo jipya kwenye maisha yako na kwenye familia yako na kwenye kazi yako na kwenye biashara yako. Anaweza kugeuza. Kama alimtoa Lazaro kaburini, aliyeoza, anayenuka, na ndugu zake wanasema hafai, haiwezekani, lakini Yesu anasema kwa neno la shukrani na Lazaro anatoka. Bila shaka shida uliyokuwa nayo ni zaidi ya Lazaro aliyekuwa ameoza. Inawezekana changamoto ulionayo ni zaidi ya Lazaro aliyekuwa ameoza. Inawezekana kabisa vita ulionayo ni zaidi ya Lazaro, lakini Yesu hajawahi kushindwa kamwe. Mwambie tu asante, ninakushukuru, ninakushukuru, inatosha sana. Wewe mnafahamu wakati mwingine unapokutana na mtu alafu amekujia kivingine vingine, badala ya wewe kukurupuka naye na kufurumushana naye, ukimwambia tu neno asante, yani badala ya kujibizana naye, anakuja kwa shari, unamwambia asante, ninashukuru. Nini kinachotokeaga? Unashangaa moyo wa mtu umegeuka ghafla. Mahali ambapo alitegemea mtashindana, kwa neno lako la asante, ndio umekuja kwa shari, mimi ninakushukuru. Unaona ghafla mambo yanageuka, yule mtu anabadilika ghafla. Kwa nini? Neno la shukrani linaweza likageuza vita ikageuka kuwa amani. Mahali penye shida pakageuka ghafla pakawa kitu kingine kabisa. Inawezekana kwenye maisha yako, inawezekana kwenye familia yako, inawezekana kwenye kazi yako, katika jina la Yesu. Amen. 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 Nina neno moja tu ambalo nataka tuombe Mungu leo, ambalo litaongozwa na Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 14. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ndilo ombi ambalo tutakuwa nalo. Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Samueli wa kwanza 12 mpaka 14. Maneno ya Mungu yanasema, ndipo Samuel akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezer, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samuel. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamepokonywa Waisraeli, wamewapokonya Waisraeli, ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekron mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu niombe usimame pale ulipo, mtu wa Mungu. Nataka kusema nini? Kwamba kwa neno lako la shukrani, kwa neno lako la shukrani la kumwambia tu Mungu asante, bila shaka kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akafanya kwenye maisha yako Anaweza akafanya kwenye hatua zako, anaweza akafanya kwa namna ya tofauti sana. Hata ulivyonyang'anywa, Bwana anaweza kufanya urejesho kwa sababu tu ya neno lako la shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye ametusaidia, amekuwa pamoja na sisi katika mwaka huu, amekuwa na wewe katika mwaka huu, amekutetea kwenye mengi kwenye mwaka huu. Neema yake imekuwa nyingi kwako katika mwaka huu. Huyu ndugu anasema kitu alichofanya Samuel, alichukua jiwe akaliweka. Maanake nini? Aliweka alama. Aliweka alama, alafu akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hakukurupuka tu, hakwenda tu, alifanya jambo. Alipoiendea madhabahu ya Bwana haikunyamaza kimya. Baada ya kuweka ile alama, Biblia inatuambia Mungu akawapa nguvu. Matokeo yake Wafilisti wakaondolewa katikati yao na katikati ya jamii yao, na miji yote iliyokuwa imefanywa mateka ikawa imerejeshwa kwao. Bila shaka hata mtu wa Mungu uliyeko hapa unaweza sana ukasimama katika nafasi yako, na wewe ukalisimamisha jiwe katika patakatifu, ukamwambia Bwana, hata sasa umetusaidia, hata sasa umetusaidia, kwa mkono wako umetusaidia. Hata sasa tunapokwenda 2024 bado tunahitaji mkono wako, lakini huku tulikotoka, acha tuweke ukumbusho kwenye madhabahu yako, tukwambie Mungu, hata sasa umetusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Sikiliza. Profesa, nikushikilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie neno moja tu. Neno moja tu. Narudia kusema, shukrani yako kwa Mungu ni alama ambayo haifutiki. Shukrani yako kwa Mungu ina namna inavyosimama na Mungu akajitukuza kwako na kwenye maisha yako kuliko unavyoweza kufikiri. Ni neno lako la shukrani linamuinua Bwana apigane mahali pako, asimame awe mtetezi wako, asimame awe mlinzi wako, asimame akupiganie kwa neno moja tu la asante. Neno la asante linaweza likawafukuza maadui zako mbele yako, na Bwana akasimama kukutetea, akasimama kukupigania, akasimama mahali pako kwa nguvu zake na kwa uweza wako. Anaweza kusimama kwa neno moja tu la shukrani, akasimama kinyume cha maadui zako waliotegemea uaibike na kufedheheka, wakafedheheshwa wao, wakaaibishwa wao, wakamalizwa wao, na Bwana akakuketisha panapo nafasi. Hata sasa Bwana ametusaidia, anaweza kukusaidia hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kushika, kabla hatujaingia kwenye maombi, kama unaweza kushika mkononi mwako sadaka inayotoka kwenye moyo wako, sadaka kwenye mkono wako, sikiliza, kwenye mkono wako unaweza kushika sadaka ambayo utamwambia Mungu asante. Basi leo tarehe 31, asante. Alitenda, mwambie asante. Hakutenda, mwambie asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuchukua sadaka, sio kila mtu, sio kila mtu, kwa sababu moyo wa shukrani sio wa kila mtu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule ambaye anatamani kuona Bwana asimame upande wake, apigane upande wake, awe mtetezi wake, bado unayo nafasi ya kumwambia Mungu kwamba kama Samueli aliweka jiwe, bila shaka na mimi naweza nikaweka jiwe katika patakatifu pako, ikawa alama ya ukumbusho kwamba utakapotazama usimame upande wangu, unipiganie, unitetee kinyume cha maadui zangu.
Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha, maji na damu yako toka mbavuni mwako, ziwe dawa ya dhambi kutakasa mioyo, si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikitoa machozi, nikifanya na bidii, siwezi. Hatuna maneno mengi ya kumwambia Mungu zaidi ya kumwambia asante, zaidi ya kumwambia asante, zaidi ya kumshukuru. Hatuna maneno ya ushawishi tunayoweza kuweka kwake ili atende jambo lolote katikati yetu zaidi ya kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Praise team, tafadhali karibu. Nasema asante. Na kama umeshika sadaka, kuna wazee wa kanisa wana bahasha kule, ninaona wanaweza kukupa bahasha ukaweka huko hiyo sadaka yako. Nyosha tu mkono wako kama umeshika sadaka, ukaweka huko hiyo sadaka yako ambayo umeishikilia kwenye mikono yako, ya kumwambia Mungu asante kabla hatujaingia kwenye maombi haya ambayo tunaenda kuyaingia sasa hivi. Nasema asante.
Hallelujah. Nasema asante. Nasema asante. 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 Nasema
Nasema asante.
asante. Nasema
Nasema asante.
asante. Asante.
Asante.
Asante.
Asante.
Asante Bwana.
Asante.
Asante. Bwana, nasema asante.
Asante.
Nasema asante. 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 Asante Bwana Yesu. Asante. Baba, nasema tunakushukuru Bwana. Nasema asante. Asante.
Asante.
Asante.
Asante.
Asante.
Asante.
Oh,
Asante.
Yesu, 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 Yesu.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Basi niombe ufuatane na mimi kwenye haya maombi haya. Tafika mahali Mungu akupe neema. Enda tu taratibu, watu wa vyombo, lakini ufike mahali uwe na neno la kwako la asante kwa Mungu, kumshukuru Mungu, kumwambia asante. Hata kama hujawahi kuona chochote kilichotendeka kwenye maisha yako, ile kwamba unaishi tu, mtu wa Mungu mwambie asante, hata kama hakuna kilichotendeka, hata kama umeona kama vile hakuna kabisa kinachofanyika kwenye maisha yako, mwambie tu asante, mwambie tu asante, mshukuru, mwambie asante kwamba Bwana, hata sasa wewe ni Mungu. Umetenda ukutenda, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Mwambie tu asante. Inawezekana kabisa kuna vitu uliomba hata visife, kuna watu uliomba wasife, kuna watu uliomba labda waendelee kuwepo, kuna vitu uliomba visife, lakini matokeo yake vilikufa. Mungu ana sababu, Mungu ana sababu. Ulivyoomba ndivyo ambavyo bado unapaswa kumwambia Mungu asante. Niliomba lakini ulijibu kwa staili za kwako. Yeye anabaki kwa Mungu katikati yetu, anabaki kwa Mungu katikati yako, anabaki kwa Mungu kwenye maisha yako, hata kama hakufanya kama vile ulivyotaka wewe. Yeye ni Mungu bado, ni Mungu msaada wako, ni Mungu nguvu zako, ni Mungu kimbilio lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fuatana na mimi kwenye haya maombi, kuweza kuinua mikono yako kama unaweza kuinua kama alama tu ya kujisalimisha kwake, alafu fuatane na mimi kwenye haya maombi. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu. Asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka na heshima yako ya kimbingu inayotenda kazi kwenye maisha yangu. E Bwana, ninakuja mbele yako nikiomba toba na rehema pale ambapo sijaenenda sawasawa na mapenzi yako, pale ambapo sikutenda sawa na jinsi nilivyopaswa. Ninaomba e Bwana unisamehe kabisa, maana kwa maneno yangu nimekutenda dhambi, kwa mawazo yangu nimekutenda dhambi, kwa matendo yangu nimekutenda dhambi. Baba, ninaomba unirehemu sawasawa na fadhili zako, unitakase, unioshe Bwana kwa damu yako. Saa hii ninakuja kwako na moyo wa shukrani. E Mungu, ninakushukuru kwa yale ambayo uliyatenda kwenye maisha yangu, uliyoyatenda kwa familia yangu, uliyoyatenda kwa watoto wangu, uliyoyatenda kwa taifa langu na kwa kanisa langu. E Mungu, asante kwa afya njema ulionipa. Asante kwa kuniepusha na mikosi na balaa. Asante kuniepusha na magonjwa mabaya. Asante kuniepusha na kila hila za adui. Asante kwa kuniepusha na mitego iliyotegwa ili kunimaliza, ili kuniangamiza. Lakini Bwana, kwa mkono wako ulinisaidia, kwa mkono wako ulinisaidia. Ninakushukuru kwa uaminifu wako kwenye maisha yangu. Ninakushukuru kwa uweza wako kwenye maisha yangu. Baba, hukuniacha katika mwaka huu, uliendelea kunitegemeza, uliendelea kunipigania, uliendelea kunitetea. Na hata sasa Bwana, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa uweza wako, ninakushukuru kwa nguvu zako. Pokea heshima na shukrani, wewe peke yako unayestahili Bwana. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea shukrani zangu, pokea maneno yangu ya shukrani na hata sadaka niliyobeba ninayoiambatanisha na maombi haya ya shukrani, ninapoijilia madhabahu yako, e Bwana, unikubali kwa damu ya Yesu, kama vile ambavyo ulimkubali mtumishi wako Samuel Na mimi e Bwana ninakuja leo na sadaka kama alama ya jiwe kwenye madhabahu yako, kama alama ya jiwe kwenye madhabahu yako, kwamba umenisaidia, kwamba umenisaidia kwa mkono wako, umenisaidia, umenisaidia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hata kama hukutenda vile nilivyotaka, lakini wewe unabaki kuwa Mungu. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante kwako kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako. Umenifariji nilipokuwa na huzuni, hukuniacha Bwana. Kwenye furaha nilikuona Bwana ukiwa pamoja nami, hata sasa ninakushukuru. Asante Bwana, kwa kuwa Mungu umenipa neema leo, nikushukuru kwa uaminifu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nenda tu kwa maneno yako sasa, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Unajua ni wapi alipokupitisha, unajua ni wapi alipokutetea, unajua ni wapi alipokuvusha, unajua ni wapi ambapo alikupigania, unajua ni mangapi amekuponya, unajua ni mangapi amekuwa faraja kwako, amekuwa msaada wako, unajua namna alivyokuvusha kwa mkono wake. Mwambie tu asante Mungu. Hata kama una neno jingine lolote, sema tu asante kwa uaminifu wake, asante kwa uweza wake, asante kwa nguvu zake, asante kwa mamlaka yake. Baba, tunakushukuru, wewe ni mwaminifu mno katikati yetu. Tumeuona mkono wako, tumeuona uweza wako, tumeona nguvu zako, tumeona mamlaka yako, tumeona heshima yako. Baba, umetutendea kwa ukarimu, hata ulipotenda tulikuwa kama tunaota ndoto. Tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako, tunakushukuru Bwana kwa uweza wako, tunakushukuru Bwana kwa mkono wako uliokuwa mkuu katikati yetu. Wewe uliyetupigania, wewe uliyetutetea, wewe uliyetulinda, ulituokoa na mikono ya adui, ulituokoa Bwana na mauti, ulituokoa Bwana na ajali, ulituokoa Bwana na magonjwa, ulituokoa kwenye maeneo mengi. Kwenye kazi ulisimama Mfalme, walipokuwa kinyume chetu bado ulikuwa msaada wetu, bado ulikuwa nguvu zetu, bado ulikuwa kimbilio letu. Hatuna mwingine kama wewe. Peke yako tuliuona mkono wako, tuliuona uweza wako. Watoto wetu walipokuwa mashuleni bado ulikuwa pamoja nao, waliona neema yako, waliuona mkono wako. Baba umewapigania, Baba umewatetea, Baba umewalinda. Acha tukushukuru, acha tuseme asante kwako. Tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako katikati yetu. Kandarabosaka arabasantoriaka rabosandoriaka rabasandarabosi kanarababasikiki kandoriabasanda. Peke yako, peke yako ni Mungu, peke yako ni Mungu, peke yako ni Mungu, peke yako ni Mungu uliyekuwa pamoja na watoto wako Bwana, ukiwatetea, ukiwapigania, ukiwalinda na kuwatunza. Hata kwa neema yako umetufikisha siku ya leo. Hatukustahili, tumestahilishwa na neema yako. Tunakushukuru Mfalme mwema, tunakushukuru Mwokozi, tunakushukuru Adonai. Maadui zetu walisubiri kufurahi tunapoangamia na kupotea, lakini Bwana umesimama upande wetu. Maadui zetu walikaa wakatega mitego, lakini Bwana wewe ulitunasua kwenye mitego yao. Baba, tunakushukuru kila namna ambayo waliinuka kwenye kazi, waliinuka kwenye biashara, waliinuka kwenye familia, waliinuka, lakini bado mkono wako ulikuwa pamoja na watoto wako. Neema yako Bwana ilikuwa pamoja na kila mmoja wetu. Ndio maana tunakushukuru, ndio maana tunasema asante kwako kwa uaminifu wako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Acha tukutukuze Bwana, hata tunapokuja madhabahuni pako tunaweka jiwe leo tereketerebosakandoriabasaka katika jina la Yesu Kristo. Ukatutokelezee e Bwana na nguvu zako, ukatuelekezee e Bwana kwa uweza wako na mamlaka yako, na heshima yako ikawe dhahiri katikati yetu, na uaminifu wako ukawe mkuu kwetu kila itwapo leo, na jina lako Bwana likatukuzwe, na ufalme wako ukawe juu yetu. Pokea sifa Jehova, Pokea heshima na shukrani kutoka kwa mwanamke huyu, kutoka kwa mwanaume huyu, kutoka kwa kijana na binti huyu ambaye anaijilia madhabahu yako. Jehova, usinyamaze, usinyamaze Bwana kwa neno hili la shukrani, usinyamaze kwa ajili yake, bali uaminifu wako ukawe mkuu juu yao na jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Pokea sifa Jehova, pokea heshima mfalme mkuu, na utukufu ni wa kwako peke yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninarudisha sifa na shukrani kwako kwa sababu unastahili tangu sasa na hata milele. Amen. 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 Wakati praise team wanaendelea, wewe ambaye una sadaka mkononi mwako na ukiendelea kumwambia tu Mungu asante kwa maneno yako, nyanyuke tu. Wazee wa kanisa wanaweza kuongoza mkaja moja kwa moja, kaja moja kwa moja madhabahuni kwa ajili ya sadaka hiyo ambayo umebeba, lakini ukimwambia Mungu neno la asante, sema jambo lingine lolote, mwambie tu asante, mwambie tu asante. Alitenda, mwambie asante. Hakutenda, mwambie asante. Alitenda si kama ulivyotaka, mwambie asante. Ametenda ulivyotaka, mwambie asante. Njoo tu ukimwambia asante, usiwe na maneno mengi, mwambie Mungu asante, umenisaidia hata sasa. Hakutenda, mwambie amekusaidia hata sasa. Yeye ni Mungu mwaminifu sana kwa hakika, na anasikia na huwa anajibu kwa wakati na kwa majira yake. Tafadhali karibu,